Yes, siku ya leo bana, tokea siku inaanza kumekuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na swala zima la Goodluck Gozbert kuweza kuchoma gari lake, na hii ni kutokana na kusema kwamba nyota yake inaweza kupotea mara baada ya kuweza kupewa gari hilo na bana mchungaji au nabii Joe Davis. Sasa mmoja kati ya watu ambao ni maarufu kwenye tasnia ya filamu hapa ninamzungumzia Steve Nyerere, ni mmoja kati ya watu ambaye anawazungumzia sana wasanii au ni msemaji wao wasanii. Ameweza kuongea na kuweza kumshauri kitu kikubwa sana bwana Goodluck Gozbert. So nikimtag hapa, ngoja nikusomee hiki ambacho ameweza kukiandika. Anakwambia kwamba Goodluck, ulichokifanya ni umeweka imani pembeni, umeamini au kumwamini shetani, na kwa hili shetani ameshinda. Tambua mziki wako ni mhubiri tosha ya kumrudia Mungu. Kupitia mziki wako ulifundisha kusamehe, kupitia mziki wako ulifundisha kumwamini Mungu, kupitia mziki wako ulitufundisha kufanya matendo mema, kupitia mziki wako ulitufundisha kumkataa shetani na njia yoyote ile. Kupitia mziki wako pia ulitufundisha kutoamini nguvu za giza kwamba zina nguvu kuliko nguvu za Mungu aliye hai. Kupitia mziki wako ulitufundisha kupambana na kutokata tamaa kabisa vijana, kujitambua na kuweka Mungu mbele kwa jambo lolote lile. Sikuona sababu ya kuingia au kufanya maamuzi ya kuchoma moto gari bila kutafuta ushauri kwa watu mbalimbali. Kwani ilishindikana nini kuuliza gari na fedha hiyo ungetoa sadaka kwa yatima, kusali nao na kuomba toba? Huoni kuwa hata kungekuwa na mabaya yangemrudia mwenyewe? Naendelea kwamba anasema kwamba kuna maskini wangapi wameona unachoma gari ambalo linauzika na ukachukua hiyo fedha ukawapa yatima, makundi mbalimbali ya watu wenye uhitaji ulioshiriki, wachungaji unaopitia, japo wakuombee na kumshirikisha Mungu mapito yako. Ni kweli umeamini maagizo ya shetani, nenda kachome moto gari na ukaenda kufanya hivyo. Hukuwa na muda wa kupambana na shetani. Baada ya kuchoma gari, una hakika utarudi kwenye mfumo wako unaoutaka au kitafata kipi kingine cha kuchoma? Rudi kwenye madhabahu, mwambie Mungu samahani, haikuwa akili yangu, ila shetani alinitangulia. Waombe msamaha mashabiki wako wanaoamini nyimbo zako ni injili tosha. Wewe ni shujaa, bado hujaondoka hivyo, bali umejikwaa tu. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuongea bwana Steve Nyerere. Ni mmoja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakiwashawishi, lakini pia wamekuwa na ushawishi mkubwa kabisa kwenye masuala mazima ya filamu, lakini pia kwa wasanii wa Bongo Movies. Hata ukiangalia kwenye matatizo tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanatokea, Steve Nyerere ndo anakuwa ni mmoja kati ya watu ambao anakuwa anawaongelea kwa upana zaidi, hasa ikitokea misiba, matatizo tofauti tofauti. Tumeona kabisa kwamba Steve Nyerere amekuwa ni mtu ambaye anakuwa ni kipaumbele katika masuala hayo. So ameona kwamba Goodluck Gozbert kwa kitu ambacho amekifanya si kitu safi, lakini si kitu sawa ambacho kimekaa poa, na kuweza kusema kwamba huenda ameweza kupitiwa tu na ameweza kushindwa na shetani katika mawazo yake ambayo amekwisha kuyafanya. So cha muhimu ni kuweza kurudi na kuweza kumuomba Mungu wake amsamehe katika kile ambacho amekifanya, halafu mambo mengine yaweze kwenda sawa. Sasa je, ameweza kuchoma gari, sasa atarudi kwenye ile fomu ambayo alikuwa anahisi kwamba ilikuwa imepotea, nikimaanisha ustaa wa kuimba nyimbo na vitu kama hivyo. Lakini pia ameweza kutoa kwamba aliweza kufunza watu wengi kutokana na nyimbo zake, imekuwa zikiwafunza lakini pia zikiwaepusha na mambo mengine ambayo yanakuwa yanatokea tokea. Drop comment yako hapo tuone ushauri wako, lakini pia lipi jicho lako ambalo limeona katika swala zima hili la Goodluck Gozbert kuweza kuchoma gari lake akihisi kwamba nyota yake ilikuwa imefichama ndani ya lile gari ambalo alikuwa amepewa zawadi. Drop comment yako hapo, like, share, tutakometisha kinoma noma kwenye Facebook yetu, lakini pia Instagram pamoja na X. Unaweza kupata taarifa zote, bila kusahau YouTube channel utakometisha kinoma noma kwenye Instagram yangu na nipata kama Zildad kabisa.